Nataka kuambia tu na Simba kuondoa hofu. Najua watu wengi wana hofu sana na hii game. Na wanafahamu kilichotokea kule kwa Mkapa nyumbani Dar es Salaam, na kila mmoja alikuwa anajua huku mambo yatakuwa tofauti kama kila mtu anavyofikiria. Lakini naweza kukushukuru sana uongo ni baadhi ya serikali na uongozi wetu kwa ujumla kwa usimamizi wao mzuri, ulinzi ni mzuri, ulinzi ni mkubwa kutoka tufika airport mpaka kuelekea hotelini na endapo pale kwenye mazoezi, naona ulinzi umekuwa mkubwa zaidi, lakini ni bado hii hatuwezi kujiamini sana, sababu tunaona mitaani na kila sehemu wa jamaa wana vurumai kubwa sana, na ili uchungu na hasira, ili game ambayo ya juzi ya kwa Mkapa wenyewe madai yao walionewa, na kama Simba ndio waliofanyia vurugu. Lakini mimi nimefurahi tumewekewa target kubwa na ulinzi mkubwa kila sehemu ambapo tunapokwenda. Mimi naamini tu game ni kesho kutwa Jumapili, lakini uwanjani hamna mtu yote anaingia, lakini huku nje na tumesikia baadhi ya mashabiki wao, wapenzi wao kwa ujumla wanasema watakaa nje ya uwanja. Hii sisi haitutishi na wala si hatuliogopi, tunafahamu, na kama wataleta vurumai nje kwa sababu hawezi kuingia ndani, ina maana serikali ipo na kafu ipo, na kafu vivyo napo hii game wameangalia sana inavyoanza na mpaka mwisho wake. Kwa mimi nakwambia tu wana Simba waondoe hofu, waondoe shaka. Huku Tunisia tumetulia na tumejipanga na tuko tayari kwenye mpambano huu na mechi hii, na ile hofu yao ya kujua kama labda tunaweza tukafanywa vurumai tukapigwa na nini na nini nje ya uwanja, hii kitu na mimi naimani mpaka dakika ninavyoona akipo, na ulinzi ambao umekuwa ni mkubwa. Sisi tunakwenda kwenye game hii kutoka point 3. Si jambo jepesi, ni jambo gumu. Hata wao nao pia nao wamejipanga. Angalau mashabiki hawaingii uwanjani, lakini wako tayari game wenyewe huku mitaani wanavyoitangaza na kuibrandi na kuisema lolote lalo na liwe. Lakini CAF jicho lao, akili yao kwenye game hii, wanajua nini ambacho kinaweza kutokea. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu wana Simba waondoe hofu, waiombee dua timu yao huko walipo Dar es Salaam. Anyway, tupate point 3 au either hata sare kwa sisi sio mbaya. Lakini mimi naamini kwa kikosi changu, benchi la ufundi na kocha, kila mmoja ana morali kubwa ya kutaka kupata point 3. Sisi hatuangalii hawa jamaa wanataka nini na akili yao ikoje. Kikubwa tu mageti yote hiyo kwenye game yatafungwa. Haingii mtu yote, haingii mkuu wa mkoa, haingii sijui nani, haingii mtu yote, haingii zaidi ya wachezaji na benchi la ufundi. Kwa hiyo mimi nasema tu hilo swala liondoke na waondoe hofu, tutapambana kupata point 3 na point 3 zitapatikana tu inshallah.
Baada ya mchezo kumalizika katika dimba la Benjamin Mkapa, tulimsikia mwalimu wao kocha Sfaxien akisema ya kwamba kwa kilichotokea katika uwanja wa Mkapa, ukumbuke ya kwanza kuna vurugu zilitokea uwanjani baada ya mchezo. Akasema kwamba wataenda kulipiza hayo yote wakifika nyumbani kwao katika mchezo wa marejeano. Sasa mshafika Tunisia, mnasikia chochote kutoka kwa mashabiki wa CS Sfaxien?
Tunasikia nani, tunaona mitaani wanakuja muda mwingine vurumai zinakuwa, unajua wenzetu wa Arabu ugomvi wa utalii washazoea, Na yani ugomvi wenyewe wanakuwa hawajali. Kuna muda wanakuja mpaka kwenye hoteli yetu tufikia, lakini hoteli imekuwa na ulinzi mkubwa nje pale. Tunashukuru sana Mungu kafu. Ulinzi mkubwa sana. Kiki jamaa wanafika, wanaimba mama ngoma, vurumai, mabendera huku na kule, kai vitisho fulani. Sasa hawajui Simba ni watoto wa mbwa na wametoka Uswahilini. Dar es Salaam ni sehemu yote ya vurumai. Panya Road nini, mizuka yote iko Dar es Salaam. Na wenyewe wanafahamu Simba brand yao ni nini. Hata wachezaji wangu kina Shabalala, watoto wa kiume kina Kapombe, wakina Hamza, watu wanatoka mtaani. Sasa utawaambia nini? Yaani kuwa na majina sio solution. Maisha yao, kukulia kwao, life yao wametoka street. Kwa hiyo masuala ya vurumai, usela, uuni wanaufahamu. Kwa hiyo hata wenyewe ukikaa nao chini, ukiongea nao wako tayari. Wamesema sisi hatuhofi vurumai zao za street. Na kweli mitaani huku wanafanya street ni vurumai kubwa sana. Wakitembea ni maugomvi, mashabiki yao ni maugomvi, wanawasha madude yao yale ya nini yale ya moto moto yale, yani kama vile hii yote ni kuifanya Simba ichanganyikiwe, hii yote kuifanya Simba ipagawe kwenye game ya Jumapili. Lakini sisi tumwambia Wana Simba tumetulia huko. Tukitoka kwenye hotelini tutakwenda kwenye mazoezi, tunarudi huko njiani. Tunashukuru ulinzi umekuwa kwetu ni mkubwa. Yaani nyuma askari, mbele askari, pembeni askari, yani tunalindwa ili sababu kuondoa hivyo ya wa wenyewe. Kwa hiyo sisi hatufii. Na sisi tuko tayari kwa lolote lile. Tunafahamu wao watakuja watajaa nje ili baada ya game labda game inaendelea waite hivyo, lakini CAF wako makini sana. Mimi nasema nashukuru sana CAF. Uongozi wa mpira wa CAF uko makini sana. Yaani uko makini kweli kweli. Na hii game kila idara na kila sehemu wametolea macho na wanaiangalia kwa jicho kubwa zaidi. Wanajua lolote kitokea wao na imani yote wanaweza wakaamua. Kwa sisi kwa tu wana Simba, ndio swala la kusema kuondoa hofu, yani kama kwa Dar es Salaam watu wana hofu kubwa, game itakuwaje, itakuwa hivi, itakuwa vile, naweza tukapasuliwa nini, maugomvi makubwa, ili waondoe shaka. Sisi tuko tayari kwa game na mpambano, na swala la vurumai wao wenyewe ulinzi ambao waliokewa ni mkubwa, labda tu watumie mbinu zingine ambazo wenyewe watakuzitumia ili hii mechi waiharibu. Lakini kwa CAF nataka kuwashukuru sana, ulinzi wao umeweka wa kutarajia mkubwa ambao mimi sijapata kuona toka nifike huko. Kwa hiyo mimi sina shaka, wachezaji wangu hawana shaka, benchi la ufundi lina shaka, wachezaji wetu kwa ujumla pia game pia wanahitaji, wana morali nayo ili waonyeshe nini ambacho pati tatu turudi nyumbani.
Kwa wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja benchi la ufundi na wote ambao wamejiunga katika safari hiyo, hali yao ipo vipi katika kuelekea mchezo wa tarehe 5?
Hakuna wajeruhi, hakuna mtu ambaye tuseme baba anaumwa, labda mtu ambaye anaweza asicheze, labda mtu ambaye ana injury yote, hakuna. Kiangalia kikosi changu kwa ujumla wote wako vizuri, wachezaji wote wako vizuri, kuanzia wote benchi la fundi mpaka kocha wangu Fablo naye yuko vizuri. Na jana tulikuwa tunaongea na Fablo hotelini, alikuwa kuna maneno fulani katueleza, yani kuhusu game ambayo ina hapa mbeleni. Kuna baadhi ya viongozi walimuuliza, vipi unaonaje wachezaji wako hapo, kuna kitu chochote, au dokta mwenyewe anasemaje kuhusu wachezaji, kuna mtu ambaye anaweza asicheze siku kwenye game? Akasema hakuna, mimi kikosi changu kiko tayari, na akikaa na wachezaji anajaribu kuzungumza nao na kuondoa hofu na kuondoa shaka, wapambanie timu yao wapate point 3. Kwa hiyo nataka kuambia tu wana Simba, timu nzima iko salama, timu nzima iko vizuri, wachezaji hamna mtu yote mwenye injury, hamna mtu yote ambaye aliumia, labda tuseme haiwezi kuanza. Na akasema mwenyewe kocha Fablo ataanza na kikosi dume, kikosi cha ushindaji, anataka yeye tushambulie tupate goli la haraka ili jamaa wafanye nini, wapagawe. Lakini mimi nasema hivi, tuondoe hofu, tuondoe shaka, tuombee dua timu yetu, na mimi na imani ushindi utapatikana.
Sfaxien hawajashinda mchezo wote, sije wakaja wakatoa gundu, wakatoa mkosi kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hawakushinda mchezo wote katika kombe la shirikisho.
Hawawezi. Walishindwa kwa Mkapa, walikuja kwa pressure kubwa, wakatumia goli moja tukachomoa, wakajua game imekwisha, wakawa wanaanguka, wanajiangusha, muda uende. Lakini keep D, keep go, keep magoli akaenda kuiamua ile game kwa ndoo na tukapata ushindi. Hata hii pia Kibu mwenyewe akwambia game nataka nikaiamue tena kwenye ardhi yao. Kibu D, keep go. Sasa hivi yeye mwenyewe anataka hii game akaiamue tena kwenye ardhi yao. Na mimi na imani Kibu yuko fiti, yuko vizuri. Mimi na imani game anaenda kuiamua yeye tena.
Shughuli ya kutoka hotelini mpaka katika uwanja kufanya mazoezi iko vipi?
Tukitoka hotelini mpaka kwenye pitch hakuna shaka yote, tunaondoka vizuri na msafara mzuri, msafara ambao umenyoka na ulinzi mkubwa. Tukienda tunafanya mazoezi yetu kwa usalama vizuri, na tukirudi hotelini tuna usalama mzuri. Kuna baadhi ya Watanzania ambao wapo huku wanakuja kuja kutunga mkono. Kuna vijana ambao walikuwa wanasoma masuala ya chuo huku tunawaona, kwa wakija wanakuja nao pia wanatoa support yao kubwa. Tunashukuru. Wakija hotelini pale nje nao wanaingia ndani, uongozi unaruhusu kuingia ndani kuja kuona wachezaji wao, sababu ni Watanzania. Watanzania ni watu wa amani, ni watu ambao wanapenda burudani. Huwezi mtu ukamzuia kati ni Mtanzania na timu yake ni Simba, anaipenda Simba, kwa hiyo anakuja naye ndani, tunazungumza naye, atueleza hali halisi ya huko ilivyo, na sisi tunawashukuru. Nasema kwa hiyo tuondoe hofu, tuondoe shaka, mimi naamini mnyama ataunguruma vizuri siku hiyo.
Ndio hofu, ndio shaka na imani mnyama ataunguruma vizuri siku ya tarehe 5, mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia. Roja mwanachama wa Simba na shabiki mkubwa wa Wekundu wa Msimbazi, mimi niseme shukrani sana, nadhani tutazungumza mengi zaidi.
Asante, na nataka kuambia tu wana Simba nguvu moja, ushikaji wetu moja, nguvu moja yetu tuendelee nayo, dua zenu ziwe nyingi ili pate ushindi, na vile vile tu bendera ya Tanzania ipeperushe. Mama Samia nyumbani na fly, uongozi fly, waone burudani nzuri, maana siku hiyo watafly. Wakati pichi haina mashabiki, pichi iko plain, hamna mtu anaingia, kwa hiyo watu wengi watafly na burudani itakuwa safi zaidi.